Kwa hiyo hili lifanyike ndani ya kipindi cha wiki moja, tujue shida ni kitu gani na tunaweza tukafanya nini ili tukaondosha hii kadhia ya wananchi. Tumeelewana vizuri
Sawa mheshimiwa, tutapokea.
eh?
Tutapokea mheshimiwa, ni kweli.
Aibu sana hili, si jambo la kucheka jamani, hii aibu kwamba hata hili hatuwezi kulitekeleza. Aje Rais Dr. Mwinyi aje asimame hapa aseme kwamba tusafisheni. Jamani, hatumuonei huruma
Tutalisimamia mheshimiwa, tutalisimamia.
eh? Hatumuonei huruma rais wetu jamani, hali ndio hii kila unapokwenda. Waziri, hili lisimamiwe na nipate taarifa yake ndani ya kipindi kisichozidi wiki mbili.
Inshallah mheshimiwa. Sawa.
Nimeshapata taarifa ya majumba yote, tuone tunafanyaje.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Sawa eh?
Sawa sawa sawa.
Kwa wilaya huyu inaonekana hana maamuzi. Unaona hiyo? Ndio, naona. Eh? Vipi hali hapo, tunaonaje? Akiingia mtoto inakuwaje hapo? Inaonekana sio pahala pake. Hata hivyo ilivyowekwa inaonekana imewekwa kustiri ile hali, lakini hatari. Hapo akiingia mtoto, watoto wadogo wanapita tu wanacheza, na hata watu wazima. Saa nyingine mtu anapita bila kujua kama pana tatizo. Sasa mimi naamini vitu kama hivi tunaweza tukavisimamia. Gharama yake hapa inahitaji gharama gani? Hamna huruma nyie? Maana hapa mpaka aje rais aseme. Wananchi wanalalamika kwa vitu ambavyo ni nonsense kwa kweli. Havihitaji fedha. Ni ufuatiliaji tu. Tunataka posho lakini hatutaki kuwahudumia watu. Hii haina gharama. Hapa hatuwezi kusolve kweli.